Odinga atua katika uwanja wa Kamukunji akiwa ameandamana na lundu la wafuasi wake ambao wameweza kuchoshwa na ahadi za uongo zake Rais William Samoei Ruto, kama vile kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini pamoja na kuweza kuunda nafasi za ajira kwa mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription. Odinga, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wakiwa wanaandamana naye George Wajackoyah, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Bi Martha Karua pamoja na viongozi wengine wameweza kutua katika uwanja wa Kamukunji Grounds ili kuja kuongoza hafla ya kuweza kukataa ile bajeti ya mwaka 2023/24, bajeti ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kuitia sahihi mnamo siku ya Jumatatu tarehe 26 kuwa sheria. Hivyo basi ile VAT ambayo ni asilimia 16 ambayo iliweza kusogezwa kutoka asilimia 8 hadi 16 itakuwa inafanya kazi ama inaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Hivyo basi Wakenya wataenda kugharamika zaidi, kitu ambacho Bwana Odinga anapingana nacho kabisa. Pia Odinga anasema kwamba kile ambacho anataka ni seva za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini ziweze kufunguliwa ili aweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi, na aliweza kuhakikisha iwapo aliweza kushindwa, bila shaka akishaona hizo seva zimeweza kufunguliwa ataweza kuridhika na kuweza kusahau mambo na seva. Vile vile anataka gharama ya maisha hapa nchini iweze kushushwa pamoja na Wakenya kuweza kuundiwa nafasi za ajira. Zidi kupiga subscription, tarejea mengi zaidi.